Basi ndo hivyo bana, sisi tunaendelea kushuhudia mengi kutokea kwa Tiffah Dangote, na mara kadhaa pia mimi nimekuwa na hoji kwamba unadhani kweli itawezekana kile ambacho babake mzazi Diamond Platnumz amekuwa akitujuza mara zote kwamba hatamani kumwona Tiffah Dangote akijihusisha na muziki. Sasa niko na hii hapa ni kutokea SA moja kwa moja. Huyu hapa ni Tiffah Dangote ambaye anaendelea kutufanya pia tu enjoy, lakini leo niko na mambo mengi. Niko na zile story pia ambazo Watanzania utawasikia pia kupitia hapa hapa Hot Chamber kwa kile ambacho wamekizungumza juu ya hiki ambacho anakifanya Tiffah Dangote. Kwa watu wanapongeza sana tu, na hapa chini kupitia background song ambayo inasikika hapa wakati Tiffah anajaribu kutuonyesha hizi catwalks zake na vitu kama hizo hapo. Kuna goma la Platnumz, nafikiri moja kati ya vesi pendwa inapatikana kwenye hii ngoma. Kuna sehemu Diamond Platnumz anasikika akisema yeye bwana ni star mpaka anakela, anapendwa na mademu na masela, au vipi bwana? Hivi ndivyo mambo huenda. Na Tiffah Dangote pia anauliza swali dogo tu hapa kupitia ngoma hii wakati ina soundi. Swali ambalo pia angetamani aweze kupata jibu pia kutokea kwako wewe mtazamaji, au vipi vipi bwana? Anasema if it is not giving my daddy's vibes any I don't know. Na hapa mbele pia ameandika amemtagi Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz amejibu ama amecomment hapa down kwenye page ya Tiffah Dangote mara baada ya Tiffah kuposti hili vibe la ngoma ya babake mzazi, ambapo humo ndani kuna hiyo verse pendwa kabisa. Chibudi anasema yes bwana mpaka anakera, au vipi bwana? Lakini pia ni moja kati ya mabro ambao wanapendwa na mademu pamoja na masela. Hivi ndivyo mziki wa Bongo Flava unavyotujuza. Ni hapa inaitwa Mapiano pia kutokea SA, moja kati ya goma pendwa pia, au vipi vipi bwana? So wakati mimi nakujuza haya hapa, ningetamani pia unaambie juu ya kile ambacho Nasibu Abdul Diamond Platnumz alitujuza, anatamani kukiona kwa Tiffah Dangote na hatamani pia kumwona Tiffah akijihusisha na muziki. Lakini Tiffah bwana anaonekana kupenda sana mambo ya fashion, muziki na vitu kama hizo hapo, akiwa amekulia kodi fulani hivi kama za mzee wake bwana. Unajua siku hizi kuna hizi kodi aina fulani hivi ya bwanga hizi zimekuwa zinatamba sana. Sasa Tiffah bwana ametupigia hili jibwanga hapa, vile anavyopiga hii miendo yake utaenjoy cause inavutia na lazima pia utamani kumwangalia mara kadhaa. Sasa sio kesi, niko na maoni ya WaTZA wachache hapa. Huyu hapa anaitwa Famous Team 64 anasema Tiffah huwa anaingia gym maana anaona mikono imekata ile kinoma noma. Sawa bwana, ili hapo tutajitahidi kulifuatilia and then tukujuze. Anaitwa Mrai Live anasema Nilan is always up to wewe. Huyu anaitwa Papa Kafumu anasema nimefurahi kinoma. Mumu anasema sasa ikawaje ukavaa gwanda la babako? Nimesema mimi hapa kuna bwanga kama Rachibu D bwana, ile la mtoto sana kwake. Huyu hapa anaitwa Kate Tharasta anasema kama cha kiume ukitoa hizo rasta. Sawa bwana. Huyu anaitwa Fatuma anasema Tiffah green so fast slow down mama. Anaona kama anakimbia kinoma noma kwenye ukuaji wake. Hii pia ni moja kati ya jambo ambalo linawashangaza Watanzania wengi sana pamoja na wana East Africa, bila kusahau wana Afrika kiujumla, kwa sababu mpaka saa hii hapa Tiffah ni moja kati ya wale watoto ambao wanamiliki followers wa kutosha kwenye Instagram yake. So anatujuza hivyo. Huyu hapa bwana, yeye anasema miguu ipo kama ya mzee wake kabisa. Noma sana. Sawa, tufanye kama tumeelewa hivi. Huyu hapa anasema jamani, anaitwa Kanyanga anasema you indeed your father is daughter. Huyu hapa anasema Violet anasema nilijua Diamond walai kasi kwa mfanano huu. Huyu anaitwa Bakuti anasema umetisha Datifa. Anaitwa Ariana anasema huyu mtoto kama Mondi kabisa. Bwana, kuna jamaa anasema Diamond kajizaa kabisa hapa, ukiachana tu na kufanana na Tiffah, lakini vijitabia fulani hivi vya kupenda muziki, kudance na kufagilia fashion, Tiffah yuko na zile tabia ambazo babake mzazi anaziaminia ile kinoma noma. Sema ni fresh pia. Najua na enjoy kuitazama Hot Chamber. Mida hii hapa mimi naweza nika sign out kwa kile ambacho nimekujuza. Unaweza pia kunitumia ujumbe wako sasa hivi tukaenda sawa, ukaniambia pia juu ya hiki ambacho anakifanya mtoto wake Diamond Platnumz, mtoto maarufu pia, moja kati ya watoto wachache ambao unawapata hata kwenye top Tu za watoto maarufu barani Afrika, basi Tiffah huenda akawa namba 1 ama namba 2 3 fulani hapo. Kama una mwingine unaweza ukanitajia pia ukaniambia huyu ndo anachukua hiyo namba ambayo wewe umehitaji hapo. Mimi kazeni wako naitwa Samba, unaitwa Kitizama, inaitwa Hot Chamber. Make sure that unanitumia ujumbe wako afu tunaenda sawa au vipi vipi bwana. Acha mimi sign out bila hii hapa. Baadaye nitakuwa nimerudi tena niko na jambo jingine. So